Hello, mambo vipi? It's me your one and only Madam Ettah. Nasikia leo nipo kuelekeza namna gani unafanya verification ya cheti chako cha kuzaliwa kupitia website ya RITA. Jinsi ya kuhakiki cheti chako cha kuzaliwa ili uweze kupata application code ya kuombea mkopo. Unachotakiwa kufanya, ingia kwenye browser yako kama unatumia Google Chrome kwa kutumia simu au kompyuta, kama unatumia Microsoft Edge, Internet Explorer unaweza ukaingia. Then kwenye search bar ukaandika eRITA portal, then uka search. Search results zitakuja nyingi sana. We click hiyo link ya kwanza inakwambia welcome to birth and death services. Ili uweze kuhakiki cheti chako, RITA itakuhitaji usign in au create account. Kwa kama utakuwa huna account, itakubidi ucreate account kwanza, then usign in uendelee na process ya kuhakiki. Mimi kwangu imefunguka moja kwa moja kwa sababu niliweka remember me password na tayari nilikuwa nishatengeneza account. So dashboard yangu itafunguka kama hivyo, nita click hapo ameandika birth au nitaenda kuchagua kwenye sehemu ameandika birth services kama unavyoona hapo kwenye screen. Nita click birth services, then itaonyesha application ambazo nimezifanya ambazo ziko submitted na pending, then nita click start a new application. Baada hapo click certificate verification. Sasa nitaanza kujaza taarifa ambazo zipo kwenye cheti changu cha kuzaliwa ili kiweze kuhakikiwa. Entry number ipo kabisa kwenye kolamu ya kwanza ya cheti chako cha kuzaliwa, kwa hiyo utaiandika hapo kama inavyosoma entry number kwenye cheti chako cha kuzaliwa. Kabla hujahakiki, hakikisha kuwa cheti chako kipo katika mfumo mpya. Kama unatumia cheti cha zamani, itabidi ukibadili kwanza ndipo uanze prosesi za kuhakiki. Then utaandika tarehe ya kuzaliwa kama ilivyo kwenye cheti chako. Utaandika tarehe ambayo ni siku, mwezi na mwaka kama ilivyo kwenye cheti chako cha kuzaliwa. Baada ya hapo utajaza taarifa za mama kama zilivyo kwenye cheti chako cha kuzaliwa. Usikosee herufi hata moja. Utaandika jina lake la kwanza, la pili na jina lake la tatu kama inavyoonekana kwenye cheti chako cha kuzaliwa. Kipengele kinachofuata utachagua reason kwa nini unahakiki cheti chako. Amini sababu gani inayokufanya uhakiki. So sisi hapa tumechoose loan board kwa sababu tunahitaji application code kwa ajili ya maombi ya mkopo wa elimu ya juu. Sababu zipo nyingi kama zilivyoorodheshwa hapa. Baada ya hapo utajaza taarifa za muombaji, wewe ambaye unahitaji kuhakiki cheti chako cha kuzaliwa. Utaandika jina lako la kwanza, la kati na la mwisho kama linavyoonekana kwenye cheti chako cha kuzaliwa. Usikosee herufi hata moja. Utajaza namba yako ya simu ambayo inapatikana pamoja na mkoa ambao unaishi kama unavyoona kwenye hiyo video hapo. Baada ya hapo utajaza taarifa za mtoa taarifa, yani mtoa taarifa ana uhusiano gani na huyo muombaji wa kuhakiki cheti chake. So mimi nakushauri it's better ukachoose self or other ili uweze kutuma maombi yaliyo sahihi. Then utabonyeza neno continue ili kuingia kipengele cha pili cha declaration cha maombi ya uhakiki wako wa cheti. Kwenye hiki kipengele cha declaration utakuwa kufanya ni kusoma kwa umakini taarifa ambazo umejaza ili kama kuna makosa uweze kurudi nyuma na kurekebisha. Ili kurekebisha utabonyeza iko kiaro juu kwenye neno declaration. Kiaro kinaonyesha kama mkono wa kushoto ili uweze kurudi nyuma na kuedit taarifa zako. Ila kama taarifa zako zitakuwa ziko sahihi, uta click hilo neno I have read and understand, litajitiki, then utaendelea na process. Baada ya hapo, process inayofuata ni kwamba hiyo system yako itagenerate control number ili uweze kulipia. Kama inavyoonekana hapo, gharama ya uhakiki ni shilingi 6,000 tu. Ukishalipia utabonyeza neno confirm payment, na hapo amekwambia kama cheti chako kina kasoro yoyote, hakina vigezo cha kuhakikiwa, ile gharama yako haitorudishwa. So ni muhimu kuwa makini unapohakiki cheti kwamba cheti chako kinatakiwa kiwe kipya, na pia epuka kukosea uandishi wa majina yako au tarehe yako ya kuzaliwa ili taarifa zako ziende zikiwa sahihi na cheti chako kihakikiwe kwa wakati kuliko kupata hasara. Kama utakuwa bado hujalipia na umepata control number, kwa hiyo application yako itakuwa hapo kwenye kipengele ambacho kimeandikwa pending, kwa maana ya kwamba kinasubiri kikamilishwa kupitia malipo ili kiwe submitted kwa ajili ya majibu. Baada ya malipo kitaingia kwenye submitted application kama inavyoonyesha hapo, iko paid, tena status iko verified kwamba cheti chetu kimeshahakikiwa. Utabonyeza hivyo vidoti vitatu ili kupata more details za application yako. Na kama unavyoona application code yetu tumeiona kwa ajili ya maombi ya mkopo, na remarks wametupa kwamba certificate found and verified. Kwa unaweza ukadownload result ya hiyo certification yako. As you can see, result inaonyesha verification information kuanzia entry number pamoja na account details, kwamba account iliyotumika katika kuverify cheti chako cha kuzaliwa pamoja na QR code. So tuambie kwenye comment unapata changamoto wapi? Karibu sana Woodprint Stationery kwa huduma ya uhakiki wa cheti cha kuzaliwa, kubadili cheti cha zamani kuwa kipya, kuomba cheti kipya cha kuzaliwa kwa wenye umri chini ya miaka 10 na zaidi ya miaka 10.
Pia kwa huduma ya uombaji wa mkopo wa elimu ya juu mnakaribishwa sana na maombi ya vyuo bado yanaendelea. Karibu sana Woodprint Stationery kwa huduma ya uhakika na haraka sana. Popote ulipo tunafanya kazi na wewe. Mawasiliano yapo juu kwenye video, piga au tutumie ujumbe WhatsApp nasi tutakusaidia au tutakuelekeza nini cha kufanya ili kukamilisha maombi yako. Please like, comment, save and share. Follow your account for more tutorials and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching, guys.